Masikini jamvi langu nimelipenda kikweli, teren tere ten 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 ten. Ah. Jamvi langu la thamani nimenunua Ulaya, teren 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 ten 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 ten. Hapa halipatikani kwa dola wala rupia, hapa halipatikani kwa dola wala rupia. Ajabu jirani zangu kwa pani wamelitia, hapa halipatikani kwa dola wala rupia. Adabu jirani zangu kwa pani wamelitia. Tere. Ah, shemeji, njoo njoo tukaishirika
Tupige umbea wote.
tupige ombea. Watapiga simu, watakapiga ombea. Hebu kaa hapa kwanza tupeane matamu.
Ehe, hayo matamu yenu ndio ya umbea ndio anakuweka hapa mjini.
Kanaanza huyo. Njoo weye, kwani umbea ndio kushapata zambi za kuua? Hebu njoo hapa.
Ina maana umezoea kupiga umbea eh? Na ndio maana kumbe una
Napiga simu, nazoea piga simu. Umbea haupigwi, njoo tuzungumze hapa. Kushaanza mambo yo nawe.
hivyo shemu, unanitafutia nini kwanza mimi? Ndio maana kumbe umenitangazia mbovu huko mtaani eh? Kumbe ndo tabia yako.
Kashanianzia huyo. Mpemba mimi nakosa bahati vomia huku Dar es Salaam mbwa. Asubuhi kankuja nto ninunue mihogo. Ubu nyenye ntupu na wewe tena kazi nyingine hakuna.
Kumbe hiyo ndo kazi yako eh? Ya kusambaza maneno ya umbea huko mtaani. Maana watu tuishi vizuri na majirani, wao wanakuja kuvurumua. Ili mradi tusionekane wote wazuri, si ndio?
Yani kuta. Mtizame kankunja sura tafikiri kankula mbili kashakuwa serious. Hebu njoo kae. Shemeji, hebu njoo wewe jenge kwanza.
Sitaki kukaa, nilichokuja kukwambia hapa mimi kufuatiliana sitaki.
Nejua tumie. Nejua tumie. Haipiti wakati kashanianzia moja, haipiti salama. Haipiti salama hii siku ya leo. Haya ninakutangazia nini? Maana hutaki kaa, hutaki nambia, nambia hapo hapo kunsimama.
He, hujui eh?
Nakutangazia. Ningekuuliza.
Hujui una.
Ningekuuliza.
Sasa basi nilichokuja kukwambia hapa, mimi kwanza maneno maneno na majirani sitaki.
Sasa maneno ya majirani wanifuata mie? Maneno ya majirani waambie sitaki majirani, maneno na nyie majirani zangu wanifuata mie?
Wewe si ndio unatangaza? Kukosa wewe kutangaza ungenifuata.
Kwani mtangazaji huo mwenye kosa watu watangaza mipira huko? Haujasikia mwalimu Kasheshe wewe?
Ulionitangazia huko mtaani mpaka majirani nao wananiona mimi sio tena. Yaani maana nilivyokuwa naishi tofauti na ulivyofanya.
Naambia hilo neno kwanza nijishitukie.
Wewe kunitangazia mimi kwamba mimi na mume wangu tunapendana.
Ya Rabbi, wanisitua kote huko? Wewe shemeji na matatizo huyo. Mimi nasema moyo wanitetemeka utafikiri nga kuku wale wafugwao bila ya kupata jua.
Ulishaanza kuogopa?
Kunku niteteresha maana wewe niogopesha. Kaa. Basi nakwambia kule Pemba mtu akuone kunku anatumia karafuu. Halafu mwambie maneno hayo. Waona leo waolewa bila sherehe leo.
Au ulishajipa mjanja?
Leo ninapatikana. Ah, shemeji bwana.
Eh, uliza kuambia?
Maana ulivyokuja nakwambia kifua kunke akajua utafikiri papa ili liloiva vibaya. Walijua papa ili liloiva vibaya we.
Sijui.
Papa ili njiti ya kuiva laliwa ni komba halijaiva vizuri. Umbea papa hiyo. Tuyache hayo. Ha, mbona leo kunchelewa kuja?
Kawaida tu. Unajua mishemishe ba.
Na wewe una mishemishe na mumeo na mishemishe.
Ehe.
Ndio ukisikia wanga wa mjini hao. Mwanamume mishemishe, mwanamke mishemishe. Hata kakaa ndani kulinda ndoa nani?
Hapo tena umeishiwa story eh?
Ndavyo. Ndavyo. Wataka kujanza kunihekea heke heka hapa.